Sababu sikleti imekaa mfano wa ndege fulani, lakini ni kifaa ambacho cha kishirikina, lakini inakuwa ni kama ndege fulani. Kwa hiyo ikiwa unaenda masafa marefu, sikleti inakuwa ni ndogo, lazima utaishia njiani na wewe ndio utakuwa mwisho wako hapo. Kwa hiyo paka kutumia kifaa kingine kikubwa ndio kikuchukue kulete. Kwa hiyo mimi nilipobatiwa kuchukua maji haya, niliporudi sikutaka kukaa nayo kule, kwa sababu na wengine walikuwa wanatafuta kule kule. Kwa hiyo mimi nilikuja nayo mpaka Tabora, nikafika nikaweka Tabora, mimi nikarudi na sikleti mpaka kule. Kwa hiyo nilipofika kule nikaendelea kwa kuzimu, lakini hakujua yoyote kama mimi na maji, wala Hamisi ambaye mkuu hakujua chochote kama mimi na maji yale. Kwa sababu Hamisi mwenyewe yale maji alikuwa anatafuta, kwa sababu alijua nikiyapata yale maji, kwa sababu alifahamu kwamba vijana wa hapa wakiyapata yale maji wataharibu mipango yote ya kuzimu. Kwa hiyo kwa sababu yale maji yanaharibu mipango yote, hata zile pete nini, kila kitu yanaharibu yale maji. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nilipopata maji nikaweka. Kwa hiyo hata Hamisi alipokuwa anakuja, nikaendelea kwa kuzimu, lakini alipokuwa anakuja nisikumwambia chochote, tunaenda kufanya kazi kama kawaida. Tufanya kazi hivyo, basi ilifikia nikasema sasa natoka kuzimu. Siku natoka kuzimu kwa sababu hauwezi ukatoka hivi hivi.
Na kwa nini uliamua hivyo?
Nipo kuwa nakaa, kitu ambacho kilichokuwa kinaniumiza kichwa ni yule mtoto ambaye nienda kumtibu kule aliyokuwa na sikleti. Kwa sababu kila nikikaa yale maneno yule mtoto au nikilala yanakuwa yanirudia yale maneno yale yale yule mtoto. Ndio maana nikasema hapana, hebu nitoke kuzimu niokoke. Na mimi nikasema sitoweza kuokoka hivi hivi, lazima niapate maji na niwasaidie wote ambao una sikleti tumboni, kwa sababu hayupo mtu akuweza kuitoa sikleti tumboni zaidi kabla kuwa na yale maji, kwa sababu sikleti ilivyo tofauti kabisa na kitu kingine. Hawezi kuwepo mganga. Yaani ukimwona mganga kaitoa sikleti, basi ujue na yeye mwenyewe anahusika kule, lakini kwa hivi hivi haiwezekani. Kwa hiyo kile kitu ndio cha yule mtoto, kila nikilala hilo neno lilikuwa linanirudia kila muda. Kwa hiyo nikajikuta nikasema hapana, hichi kitu nitakuwa nikiache, nifanye kitu ambacho kinajulikana. Kwa hiyo ndio nikaacha, nikatafuta mbinu sasa kutoka kule. Na mbinu niliyoifanya nilitumia mbinu ya hivi kwamba nilimwita Hamisi ambaye ni kiongozi mpaka pale. Nikamwambia Hamisi, mimi nataka nikae nikiwa uhuru, sitaki tena kazi ya kuzimu. Ila niliambiwa na kupewa onyo kwamba wewe bwana unapotoka kuzimu lazima uawe. Lakini muda wanasema hivyo wakiwa wafahamu kwamba mimi na maji yale, wewe lazima uawe. Nikamwambia bora ni uawe lakini nimetoka. Akasema sawa. Kweli zile pete nilizivua, nikabaki na pete hii moja. Nipovua na nikavua na vitu vyote ambavyo nilikuwa nimevaa, nikavivua. Nikabaki na pete moja, nikaondoka nayo ile pete, nikatoka kule na secret, nimekaa kuna secret na ile ya kule kule, kwa sababu kule uwezo kutoka kwa mguu lazima utumie kile kifaa. Kwa hiyo nitoka na secret mpaka huku. Nilipofika Tabora, ile pete nikaifunga kuna secret ile, nikaisafirisha pete na secret ili iondoke. Kwa hiyo ilipoondoka mimi nikabaki huku nikiwa sina pete wala secret ipo kule. Sasa kitu kiko kinasumbua kimoja kwamba mimi nilikuwa na kitu ambacho secret kipo ndani ya mwili, maana yake ninachokifanya mimi Hamisi lazima akione kule. Sasa ile secret ambayo nayo ndani ya mwili naifanyaje? Na ndio maana mwanzo nikasema nitakiwa nipate yale maji. Ndio ikabidi yale maji, kwa sababu ni mimi mwenyewe nilikuwa nayo, nikachukua yale maji ikabidi niyanywe mimi kama mimi kwanza. Nilipoyanywa mimi, maana yake nilikuwa nimekata mawasiliano kati ya mimi na Hamisi. Kwa hiyo hapo nikabaki uhuru, na ndo hapo nikatokitokocha hapo nipokaa hivyo kumbe hivi kweli, nikasema hapana, ngoja inabidi sasa niende kanisani nikaombewe. Lakini sio hivyo tu, hata kuombewa, lakini sitolizika hata kama nikiombewa mimi, lakini nafsi yangu mpaka ilizike, nihakikishe maji yote yameisha. Na yataishaje? Nihakikishe nitafute watu ambao wataweza kunisimamia mimi na kuniongoza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Haya maji niende na yagawa kwa kila siku, kwa sababu najua wenye madhara wengi kina nani, wanawake kwa watoto, jumla wote paka na wanaume, lakini wanaume sio wengi sana, lakini sana watoto, sana wanawake, watoto na kina baba. Niende na yagawa maji haya ili wale wenye sekreti wote katika miili zao sekreti zitoke, wakae uhuru, kwa sababu unapokunywa ile maji sekreti haiwezi ikarudi tena, kwa sababu kwanza unakuwa umeiua.
Unapokunywa tu sikreti haitoki kwenda, kwanza inakuwa imekufa mle ndani ya tumbo. Maana yake inakuwa tena wenyewe kule hata wafanye nini, hata iwaje, maana yake hawezi tena, haiwezi ingia chafu yoyote ile katika tumbo lako. Kwa hiyo ndio nikakaa na ile maji, nikaenda mshukuru Mungu, nikaenda kanisani, nikaombewa. Lakini katika kuombewa mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, nipo vizuri na maji bado ninayo kama kawaida. Ila nilipenda sana muda nakula nini nije nayo, lakini sema kwa sababu muda sehemu ambayo nilipokuwa nimeyaweka kuna kabati. Sasa funguo akawa nayo mke wangu, akabidi niache. Sababu muda nitaporudi nitamkuta mke wangu atabeba. Ndio.
Safari yako ya kwenda mpaka kanisani ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka ukaamua kwenda kanisani na unakumbuka kitu gani kiliendelea?
Safari ya kwenda kanisani nilikuwa na vitu pale kwangu, vikupo vitu vile uganga. Kwanza siku hiyo kabla ya kwenda kule nilikaa sana nikawaza mambo mengi. Lakini katika mambo yote hayo kitu ambacho kilichokuwa kinanishawishi kikubwa ni yule mtoto. Nilikuwa kila nikikaa yale maneno nilikuwa nahisi yanajirudia katika akili yangu. Kwa hiyo nikaona hapana, nishafanya mambo makubwa sana, nishafanya mauaji makubwa sana. Kwa hiyo sitaki tena kuagua, sitaki kuwa mganga, sitaki chochote dunia hii. Ninachotaka mimi niokoe watu. Na utaokoaje watu wakuwa na maji haya haya? Basi nilichokifanya pale, nilichukua vifaa vyote vya uganga, nilivyovichukua vifaa vya uganga nikavipeleka kanisani. Tena siku hiyo niliamka tu, mimi kama mimi peke yangu niliamka, nilikuwa natembea kinafsi, kaniambia nenda kanisani leo, peleka na vitu vyote. Kweli asubuhi niliamka, ilikuwa siku ya Jumapili. Ya, nakumbuka kwa siku ya Jumapili, asubuhi mapema niliwahi pale. Nikamkuta baba mchungaji, nikaongea naye, akanipa vijana wawili, akaniambia nenda kalete vile vitu. Kweli nikaviendea vitu vyote vya uganga, nikawa nimeleta pale. Baba akaniombea, aliponiombea akaniambia sawa, anza kuja kanisani. Akaniambia sawa. Kweli nikaendelea kuwa nakuja kanisani. Kwa hiyo lakini kwa muda nakuja kanisani tayari nimeshakunywa yale maji kutoa sikreti ile, kwa sababu hata kama ningeenda kanisani bila kutoa sikreti ingekuwa shughuli bado ipo vile vile, maana yake kina Hamisi wangeendelea kunifuata kwa spidi kubwa, lakini niliamua ninywe kwanza yale maji ndio niende kanisani. Kwa hiyo
Ni kanisa gani ambalo ulienda kwa ajili ya kuombewa?
kuna kanisa lipo pale Ipuli, hata juu Ufufuo uwezekano.
Ufufuo na Uzima. Ni Tabora bila shaka.
Ya, ni Tabora pale Ipuli. Karibia na darajani kule. Kwa hiyo hapo ndio nilipoenda, nilipofika niliombewa, namshukuru Mungu niliombewa. Mpaka sasa hivi nipo uhuru, natembea, nipo vizuri, sina mashaka tena. Lakini hata katika kutembea kwangu bado lipo kichwani lile lile la kusema kwamba natakiwa kama mimi nimepona, nimetoa sikreti katika mwili wangu, lakini mimi naelewa kwamba kuna wengine bado wapo ambao na matatizo makubwa kwamba bado una sikreti zipo katika mwili wao. Kwa sababu zile sikreti kuzitoa kwake, ukiona mtu hakuna mtaalamu au mtu ambaye anaweza akasema takutolea sikreti hii, hapo itakuwa ni shughuli. Na sikreti ile na kutoka inakuwa ina kazi kwa sababu moja. Kama nilivyokuwa mimi bado nipo kuzimu, nilikuwa na tabia moja, naangalia wewe, nikijua huyu anaenda kwa mchungaji fulani kwenda kuombewa. Kabla hujafika kwa mchungaji, ile secret naihamisha, naiweka, naiacha njiani, wewe unaenda peke yako. Kwa ukifika kule utaombewa na mchungaji, ukimaliza unaporudi secret nainyanyua tena irudi kwako. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa shughuli ambayo inakuwa wewe kufanikisha, inakuwa ni shughuli. Sasa ili ufanikishe secret itoke ile au hivi, lazima ile maji yapate. Kwa hiyo ndio maana nikanifanya bidii zangu zote mpaka nikapata ile maji, na mpaka sasa maji yenyewe ninayo. Ila tu kitu ambacho kinafanya maji yale nisiyatembeze au nisizunguke, kwa sababu nia yangu mimi sio niende, nia yangu mimi nataka kila sehemu nipite. Yaani kwa maana kumbuka sehemu gani nilizokuwa nazipita. Kwa sababu ile ni sehemu kubwa, maji ni madogo lakini ni sehemu kubwa ambazo secret zilizosambaa. Kwa sababu nikisema niokoe wote itakuwa ni shughuli, ni sehemu kubwa kwa maji madogo. Kwa hiyo ila ninachomwomba Mungu akinisaidia nikipata usimamizi wa kutosha vizuri, tatembea. Hatapoishia maji basi hapa hapo, lakini najua wataenea wengi na wengi, sketi zitatoka na wengi, kama kwa wanawake wengi najua sketi zikitoka tumboni wengi watazaa kama kawaida na watoto watatoka wazima kama kawaida, kwa sababu sketi hata mtoto ungezaa mzungu, lakini kama sketi imo tumboni lazima utazaa na tofauti, utazaa kama wachizi. Ndio hapo ukienda hospitali unakuta watoto wengine na mtu akazaliwa mtoto mwehu.
Chizi kabisa, ana mapungufu ya akili. Alafu mtu anasema naweza kuwa Mungu kapanga vile, kumbe hamna, ni skeleti ambayo iligawanyika katika mfumo wa uzazi. Skeleti ikigawanyika ikatoka ikaenda kwa mtoto ikaenda kwa mama. Kwa unajikuta mtoto anapokuja kuzaliwa anakuwa mwehu, kwa sababu inakuta imeingia mimba imo. Lakini ikiingia hujanasa mimba, maana yake ndio mfuta wazo, mimba haiwezi kaingia tena hapo. Yaani wewe utakuwa hata kama dawa kwa waganga wengine wale wa ovyo ovyo, utakunywa dawa mizizi na mizizi, utasema basi ni bora nikae tu. Lakini ukipata bahati mganga ambao utaenda akifanikia kutoa ile sekreti kaitoa, uelewe kabisa ni wa kampuni moja ile ile, kwa sababu hakuna mganga wa kawaida anaoweza kutoa sekreti kama sio wa kampuni hiyo, hayupo kama hahusiki kuzimu. Na hakuna mchawi anaweza kutoa sekreti tumboni kama hahusiki kuzimu. Lazima awe anahusika kuzimu na anajua sekreti inatolewa vipi. Lakini ukishatoka kule kuzimu kama nilivyotoka mimi, lazima uwe na maji. Na yale maji kama nilivyosema mwanzo hapo, kuyapata ni shughuli kubwa, tena kubwa mno. Na ndio maana yakaitwa menyewe tu yakaitwa ni maji ya ajabu, ni maji ya tofauti kabisa na maji mengine. Ile ni maji ambayo ukitenga hapo wewe mwenyewe ukiyakuta unasema si maji ya kunywa hayo, unakunywa. Tena unaweza ukanywa yote kwa sababu ni maji ambayo yapo safi. Lakini ni maji yenye ajabu ambayo ya kuweza kuvunja sekreti na kila kitu kuharibu kabaki upo safi. Kwa hiyo mimi nilifanya vile mpaka sasa hivi namshukuru Mungu. Ndio.
Okay, haya. Mtazamaji pamoja na wewe msikilizaji, bila shaka umekuwa na wakati mzuri ambapo unaendelea kufuatilia ushuhuda huu. Nikushukuru sana kwa muda wako na nikushukuru kwa kuendelea kufuatilia. Kama tulivyosikia hapo, ndugu yetu ameweza kutueleza mengi mengi mengi, lakini kwa sasa natamani nikupatie nafasi uweze kutazama sehemu ya picha ambazo zilimuonesha wakati yeye akiwa anaendelea alipoenda kanisani, kanisa la Ufufuo na Uzima pale Tabora, kwa ajili ya kuweza kusalimisha vitu vyake, matunguli yote na vifaa vya uganga, ofisi yake nzima. Tulifanikiwa kuzipata hizo picha na aliweza kujisalimisha na tuliweza kushuhudia siku hiyo wakati ambapo alikuwa akishuhudia baada ya kusalimisha vitu vyake vyote kanisani. Kwa hiyo nikupatia nafasi hiyo uangalie hizi picha, lakini pia utaangalia akiwa amekaa na mtumishi wa Mungu hapo, wanajaribu kuzungumza, akionyesha matumizi ya vile vifaa vyote ambavyo alikuwa anavitumia. Lakini kikubwa ni kwamba baada ya yote hayo sasa ni kwamba amekwisha okoka na amemkabidhi Yesu maisha yake. Hebu tuangalie kwanza ilivyokuwa, alafu tutaendelea.
Tusikie habari njema, wafungwa wafunguliwe, vipofu waone tena, waliosetwa wawe huru. Tusikie habari njema, wafungwa wafunguliwe, vipofu waone tena, waliosetwa wawe huru.
Okay, haya, kama ulivyoona mtazamaji, hicho ndio kiliendelea pale kanisani wakati ambapo ndugu yetu aliweza kusalimisha ofisi yake, kilinge, wengine wanasema hivyo, matunguli yote, lakini pia aliweza kueleza kazi zake na vitu vingi vingi kama ambavyo umeona katika picha. Sasa turejee kwa ndugu yetu hapa ambaye ameweza kutoa ushuhuda wake. Nataka kufahamu, baada ya yote hayo, unasema ulienda kanisani na ukaweza kusalimisha vitu vyako na ukaamua kuacha mambo yote. Je, uliokoka?
Na kuokoka kwa namshukuru Mungu. Naweza kusema kweli nimeokoka kwa sababu maovu yote siyafanyi kwa sasa hivi. Natoka nimefika kanisani sijafanya ovu lolote lile.
na sijafanya maharibifu yoyote. Kwa hiyo naweza nikasema tayari nimeokoka na namshukuru Mungu mpaka sasa hivi. Naishi kwa amani, sio kama zamani, kwa sababu zamani nilikuwa naishi nilikuwa sina raha, kwa sababu zamani nilikuwa ni kukaa mawasiliano kila muda. Kwa hiyo nikiambiwa bwana saa 8 usiku tutakuwa sehemu fulani, tunaondoka. Ila kwa toka nimetoka kule mpaka sasa namshukuru Mungu na sijaona usumbufu wowote toka niombewe na toka nitoke kule mpaka sasa.
Yaani ulivyoombewa pale uliongozwa sala ya toba kwa ajili ya kukiri kuyaacha yale mambo yote ambayo ulikuwa unafanya na kuweza kumgeukia Yesu.
Ndiyo niliombewa na nikaongozwa kama kawaida. Yote nilifanyiwa.
Na tangia kipindi hicho kuna mabadiliko gani ambayo yana faida yoyote ambayo umeweza kuyaona baada ya hayo?
Toka hapo faida zipo nyingi, ila kikubwa kwamba toka nimeokoka sijaona hitilafu yoyote ile katika mwili wangu mie au katika maisha yangu, kusema maisha yangu yameyumba, yameenda hapa wala hapa, hapana. Zaidi toka nimeokoka maisha yangu ndo kidogo namshukuru Mungu, ndio kwanza yameanza kuchanganya kwenda mbele, kwa sababu nilipokuwa kule nilikuwa nakosa muda wa kufanya kazi yangu binafsi mimi mwenyewe, kusema tafanya kitu fulani ili iwe hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi namshukuru Mungu, toka nimeokoka mambo yangu yanaenda vizuri na mipango yote iko sawa na sina hitilafu yoyote ile katika mwili wangu.
Na ulitukumbusha ulifanya mambo yote haya kwa muda gani kabla ya kuokoka?
Nimefanya mambo yote hayo mpaka sasa hivi naweza nikasema kabla ya kuokoka, kwa sababu kuokoka kama kuokoka ni moja, nimeokoka mwaka huu ndio nimeokoka ndio. Lakini yote hayo mambo yote hayo niliyoyafanya toka nipo kuzimu, kuanzia nipo kuzimu, kwa sababu nimeingia kuzimu nikiwa na umri wa miaka 20, nikiwa na umri wa miaka 15, lakini kuzimu nimefanya kazi na miaka 10 mpaka sasa na miaka 25. Kwa hiyo kuzimu kabisa kwenyewe nimekaa miaka 10. Lakini mwaka niseme nimekaa miaka 9, ila mwaka wa 10 ndio nikaona, mwaka wa 10 kamili nikaona hapana, bora niache kazi ya kuzimu niokoke nirudie Mungu wangu basi.
Sawa. Umezungumza maji kwamba hayo maji unatamani wapelekee watu ambao uliwasababishia madhara. Sasa umekiri kwamba tayari umeshaokoka na umelitambua jina la Yesu. Ni kwamba hauamini kwamba hawa watu wanaweza wakapona kupitia maombi mpaka wapelekee hayo maji, ama ni kwa nini zaidi umeendelea kukaa na hayo maji?
Yale maji kwa sababu sio maji ya kuzimu au sio maji ambayo yanahusisha kuna kuzimu, kwa sababu yale maji ni maji ya kawaida na ni maji ambayo yenye mti uliowekwa na Mungu. Sasa na maji hayo sio mimi au sio yoyote, na sio kuangalia, kwa sababu yale maji mpaka kuyapata kwangu mimi ni maji sema yalifuatwa na kifaa ambacho cha kuzimu, na nikiwepa mimi mwenyewe nikayaendea yale maji, lakini ni maji ambayo hayana hakuna mtu wa kuzulika wala hakuna na kuombea kama kuombea. Na ndivyo vile nitarudia kusema kwamba maombi kweli yataombwa na skraiti baadhi zitakufa na baadhi zitakuwepo, au niseme zitabaki kuwepo kama kawaida, kwa sababu moja, skraiti zile zote zinakuwa na makao maalum, na kule kuna makao maalum ambapo kwa Hamisi skraiti zote zinaonekana, na kama zinaonekana maana yake unachokifanya wewe unakiona, na kama unakiona wewe unapoenda skraiti kabla hujakufika kwa mchungaji inatolewa na kaa pembeni. Kisha kaa pembeni skraiti, maana yake unaenda wewe kama wewe. Ukifika pale utaombewa na mchungaji vizuri, mchungaji atakuombea kwa uhakika, lakini utaporudi skraiti itakuta imeongezewa uwezo zaidi ya ule ambao ulikuwa nao mwanzo, maana yake lazima irudi tena. Maana yake ikisharudi, kwa hiyo pale mnakuwa mnafanya mchezo ambao wewe leo upo mzima, dakika yupo mzima, ukienda kwa mchungaji ukitoka unakuwa unaumwa. Ndio maana nikaona na mimi hapana, kwa sababu ni maji ambayo ni mti, kwanza ni mti ambao hujaletwa na mshirikina yoyote. Ni mti ambao umeshushwa na Mungu. Pia ni mti ambao Mungu kaujalia kuwa na maajabu yake katika dunia hii. Sasa na mimi nauchukua huwa haya maji nayachukua ili kwa sababu akapone yule, akapone yule, akapone yule, akapone na yule.
Kuna swali ambayo ningependa nikuulize pia kuhusiana na hayo maji ambayo unaeleza. Hiyo harakati zako za kuwapelekea hawa watu ambao unatamani waweze kuyapata, na umesema ni wengi tu, umeshawahi kujaribu kufanya hivyo?
Ndio, nishajaribu kama mara mbili au mara tatu. Ya, nishajaribu kwa watu ambao walikuwa kule kule majirani zangu. Kuna ila sikujaribu kwa wanawake, hapana, ila nilijaribu kwa watoto walikuwa wanaumwa yale maji. Kwa hiyo nikagundua kabisa na watoto waligusa sakramenti ile, kwa hiyo ikabidi niwape maji wale watoto, na kweli mpaka sasa hivi hali zao zinaendelea vizuri, ambayo tupo jirani pale pale, tupo karibu tu kama vile mtaa wa pili yake hivi. Ya.
Okay. Sawa. Na kupitia ushuhuda wako huu, kuna kitu gani kikubwa ambacho umejifunza unatamani umshauri msikilizaji pamoja na mtazamaji ambaye anakutazama?
Kitu ambacho nilichojifunza mimi kwamba au nilichokielewa mimi kwamba kwanza kwa wale watu ambao wapo wote wapo kuna mpaka sasa bado wapo kuzimu au wapo kuna ushirikina, ninachowaambia kwamba nilichokuwa na washauri mimi, watoke kule, waokoke kwanza, waokoke warudi kwa Mungu, kwa sababu kule ni mambo makubwa yanayofanyika, ni dhambi kubwa sana, na vitu ambavyo vinafanyika ni vitu vya uonezi, kwa sababu si haki vinavyofanyika. Kwa hiyo ninachowashauri watoke kule, waokoke, warudi kama zamani, wafanye shughuli zao kama zamani, na Mungu atawasaidia. Kama kupata pesa atapata pesa, sababu Mungu yupo na Mungu ndio kawaumba wenyewe, lakini sio kwa kazi hiyo. Kazi hiyo haina maana yoyote, ni kazi ambayo ni kutesa tu watu na kufanya kutoa nafsi za watu ya bila kuwa na hatia yoyote ile.
Na wewe tangu uamue kuokoka kumkabidhi Yesu maisha, umewahi kukutana na vita yoyote, yani wale ambao ulikuwa ukifanya nao kazi ama wachawi wengine ambao ulikuwa ukishirikiana nao, akiwemo Hamisi pengine kukufuata, kukuuliza kwa nini umefanya hivyo ama kutaka kukudhuru kutokana na maamuzi yako?
Nilipotoka nilifuatiliwa sana, nilikuwa na vita moja kubwa mno, lakini nilipoombewa na toka nilipokunywa ile maji kuwa sakramenti ile, kwa maana hata Hamisi hawezi akanifuata kwa sababu anakuwa anione pale nipo, kwa sababu anashindwa kujua huyu mtu yupo sehemu gani, yupo mkoa gani. Sasa yupo Tabora, lakini sehemu gani sasa? Kwa hiyo inakuwa ni kitu kikubwa sana, anashindwa kujua yuko wapi na nampataje, kwa sababu mpaka unipate mimi kwa kule kuzimu lazima yeye aangalie kuna secret kule, kwamba huyu secret yake inasoma yupo sehemu fulani, kwamba yupo sehemu fulani. Kwa hiyo na yule mara ya kwanza nipokuwa sijanywa maji yale wala sijaombewa, alinifuata sana. Na vitu nilikuwa nao kubwa, hata wachawi wengine wa humu Tabora wapo watu ambao tulikuwa nao kule, lakini toka nimekunywa ile maji, kwa sababu inakuwa ni shughuli ya kunifuata inakuwa inashindikana, kwa sababu secret inakuwa haisomi, kwa sababu unakuwa unajua kabisa, kwa sababu bila secret nilikuwa nasikia mpaka sasa hivi naona hata hapa tunaongea ongea, najua kabisa jamaa yupo sehemu fulani anaongea. Kwa hiyo nitakuwa tupitie huku, tupitie huku, tupitie huku, ili anapotoka tumkamatie hapa. Lakini bahati nzuri Mungu anavyosaidia, nilipokunywa ile maji nikunywa kumaliza kila kitu, kwa hiyo ikajikuta mpaka sasa hivi nimekuwa niko uhuru. Yeah.
Na kuna faida gani ambazo umezigundua mtu kumtegemea Mungu? Mtu anaweza akapata faida gani kwa ujumla akiamua kumtegemea Mungu bila kutegemea nguvu zozote za giza?
Ni kitu ambacho kwa binadamu wa kawaida kwamba mtu ambaye anamtegemea Mungu au anoingia sasa kwanza kumtegemea Mungu, faida zake zipo nyingi nyingi sana, kwa sababu kwanza unakuwa unaishi kwa amani, hauishi kwa msukosuko tena kama ule ambao ulikuwa nao mwanzo. Sasa hivi unakuwa unaishi kwa amani na unakuwa uhuru wa kufanya kitu chochote kile unachotaka kukifanya wewe, kwamba leo nataka nifanye hivi utafanya, nataka nifanye hivi utafanya. Lakini sio kwamba ile mwanzo upo kule, kwa maana ukiwa kule unakuwa umebanwa tena, maana huwezi ukafanya kazi yake kwa uhuru. Lakini unapokuwa umeokoka unamtegemea Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hapo unakuwa unafanya kazi zako kwa uhuru, na Mungu pia anakuwa anakuangalia na anakulinda, tena unakuwa na uhuru wa kutosha kuzidi hata kule ulivyokuwa.
Hebu tueleze kwa sasa unapatikana wapi, na msikilizaji na mtazamaji ambaye anakutazama anawezaje akakupata kwa ushauri?
Mimi kwa sasa hivi napatikana Ipuli na Dani. Ukifika pale New Passion, basi ukifika New Passion nyumba ya pili yake pale inafuatia na Kamkorosho, basi pale penye napopatikana mie.
Na kwa sasa unaabudia kanisa gani?
Sasa hivi naabudia kanisa la Ufufuo na Uzima, ndio naposalia hapo. Ndio.